Nami nimezitumainia fadhili zako. Moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Nami nimezitumainia fadhili zako. Moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Nami nimezitumainia fadhili zako. Moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Nami nimezitumainia fadhili zako. Moyo wangu na ufurahie wokovu wako.
Kwa jina Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Baba mapadri, wanakwaya, Grace, familia yake na watu wa jumuiya, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimekuja leo kwa ajili ya Grace kutoa shukrani, kutoa sifa kwa Mungu, na tunaweza kufanya hivyo bora zaidi ndani ya misa. Kwa hiyo tuanze kwa kukiri dhambi zetu ili tupate kuwasilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Uhurumie Bwana, utuhurumie.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana
Ee Mungu, wewe unawasikiliza daima kwa huruma watumishi wako wanapokuwa katika taabu. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na tunakusihi utuopoe na maovu yote, ili tukutumikia siku zote kwa furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Namba moja kusoma somo la kwanza.
Somo katika waraka wa Mtakatifu Paulo kwa Wakolosai. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ndivyo mlivyoitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tezi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Jina la Bwana lihimidiwe, tangu leo na hata milele.
Jina la Bwana lihimidiwe, tangu leo na hata milele. Jina la Bwana lihimidiwe, tangu leo na hata milele.
Enyi watumishi wa Bwana sifuni, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe, tangu leo na hata milele.
Jina la Bwana lihimidiwe, tangu leo na hata milele.
Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana usifiwa.
Ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu.
Jina la Bwana lihimidiwe, tangu leo na hata milele.
Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbingu na duniani?
Jina la Bwana lihimidiwe, tangu leo na hata milele.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake.
Jina la Bwana lihimidiwe, tangu leo na hata milele. Jina la Bwana lihimidiwe, tangu leo na hata milele.
Sauti ya Baba ilitoka katika wingu jeupe.
Sauti ya Baba ilitoka katika wingu jeupe. Huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Sauti ya Baba ilitoka katika wingu jeupe. Huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, Yesu alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Na Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana walirudi kumpa Mungu utukufu ili mgeni huyu?
Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Hilo ndilo neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Leo tumekuja tunakusanyika pamoja kwa ajili ya Grace, kwa kutoa shukrani kwa Mungu, kumpa sifa na utukufu kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya neema yake ndani ya maisha yake. Na kweli hiyo ni mfano wa injili ya leo. Watu wenye ukoma waliponywa kimwili, mmoja tu alirudi kumshukuru Mungu kwa uponyaji wake. Lakini kwa sababu ya sifa yake na shukrani kwake, alipona kimwili, lakini alipona kiroho pia. Na njia kwetu kumrudisha shukrani kwa Mungu, kuna njia nyingi. Na hapa Tanzania mara nyingi ninasikia watu ambao wapo ndani ya hali sio nzuri, majibu wao ni nini? Namshukuru Mungu. Lakini kila mara najua nikisikia hiyo hali sio nzuri kabisa. Namshukuru Mungu. Kwa sababu watu wamejifunza hapo kumshukuru Mungu katika kila hali. Lakini tunatoa shukrani kwa kweli. Au tunasema hiyo tu, namshukuru Mungu. Mara nyingi tunaingia mahali mabaya, maisha magumu, hali ambayo tunaomba Mungu sana kutusaidia. Labda ni hali kimwili, hali ya presha, hali ya ugonjwa, tatizo ya hela, tatizo ndani ya familia. Lakini Mungu atatusaidia kila wakati. Atatusaidia kila wakati kiroho, sio kila wakati kimwili. Lakini atatufundisha njia ya kuishi ndani ya hali yetu kila mara pia. Lakini kila mara Mungu akitusaidia ndani ya hali yetu kimwili, hasa kwa kupona ugonjwa au kuokoa maisha katika hali nyingine, ni muhimu sana, inabidi tunakuja mbele yake kumshukuru. Na kuna njia moja ambaye inatoa sifa kubwa zaidi ya njia nyingine, na hiyo ni ndani ya misa. Misa ni sifa kuu kwa Mungu. Kwa hiyo ndani ya hali hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Grace. Tunatoa sadaka na dhabihu ya misa kwa ajili ya Grace, kumshukuru Mungu kwa uponyaji wake, na tunaomba Mungu umsaidie katika hali yake kiroho pia, watu wa familia, watu wa jumuiya na watu wa parokia kwetu, watu wa Buza. Kama sisi sote tunaweza kurudi kila mara na kumshukuru Mungu kila mara tunapata neema yake na huruma yake ndani ya maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba, karibu una maneno? Una maneno?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Basi tukisoma Zaburi ya 127 mstari ule wa kwanza na wa pili unasema, Bwana isipoilinda nyumba, wailindao wanafanya nini? Wanafanya kazi bure. Au Bwana asipoulinda mji, waulindao pia wanafanya kazi bure. Ikimaanisha kwamba chochote tunachokifanya katika maisha yetu ni lazima kiongozwe na Mungu, ni lazima tumtegemee Mungu katika yote. Tunapokuwa katika hali njema, Tunapokuwa pia katika hali mbaya, na hasa tunapokuwa katika hali mbaya ndipo ambapo tunamhitaji Mungu zaidi. Mungu ndiye anatuwezesha kufanikiwa yote katika maisha yetu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumtolea Mungu shukrani kwa ajili ya dada yetu Grace, mama yetu, ndugu yetu ambaye ni kama amefanyiwa muujiza na Mungu. Tumpe Mungu sifa kwa makofi na vigelegele. Kwa kweli unapopitia matatizo mengi, hasa tunaposumbuliwa na magonjwa mbalimbali, magonjwa mengine ambayo pengine tunayajua kabisa hayatibiki, unaweza ukakata tamaa. Unaweza ukakata tamaa na unaweza pia ukamlaumu Mungu kwa yale ambayo unayapitia. Lakini Mtakatifu Paulo, barua ya kwanza kwa Wathesalonike sura ile ya 5 mstari wa 18 anatukumbusha kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Liwe jema, ni lazima tumshukuru Mungu. Liwe ni baya, lazima tumshukuru Mungu. Kwa sababu hata kama ni baya, Mungu ana sababu yake kutupitisha katika hilo baya. Unaweza ukamlaumu ukiwa katika hali mbaya, ukasema Mungu, kwa nini umeniweka katika hali hii? Lakini baadaye matokeo ya ile hali mbaya utakapoyaona, ndio utajua kwamba Mungu alikuwa na nia gani katika hilo. Tawapa tu mfano mdogo. Kwa mfano, unapochelewa kupanda basi, umekata tiketi yako, na kutokana na sababu moja au nyingine ukachelewa, unaweza ukajilaumu sana. Ukajilaumu sana kwamba umetumia pesa yako, umenunua tiketi ya basi au ya ndege tuseme, ukajilaumu sana kwa nini umechelewa na basi imeondoka au ndege imeondoka. Lakini baada ya muda kadhaa, kama ni ndege, unaambiwa ile ndege ambayo ulipaswa kupanda imeanguka na watu wote wamekufa. Utajisikiaje? Utajisikia furaha au huzuni? Utajisikia furaha kwa sababu ulichelewa kupanda ile ndege. Kwa hiyo maana yake kuchelewa kwako, ambacho sio kitu kizuri kuchelewa, kutakuwa kumeiponya roho yako. Sema amina.
Amina.
Kutakuwa kumeiponya roho yako. Kwa hiyo kuchelewa kwako kutakuwa ni faida, kwa sababu kama ungewahi ile ndege, maana yake ungekuwa miongoni mwa wale ambao wamepata ajali na kupoteza yale maisha. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba pamoja na kwamba katika maisha tunapitia magumu, tuendelee kumtumainia Mungu. Natumaini dada Grace amepitia magumu mengi sana wakati anapata matibabu kule India, akarudi akaenda tena kuendelea kutumia madawa hapa na pale, lakini natumaini alimtegemea Mungu katika safari hii yote ya mateso. Kama Bwana wetu Yesu Kristo, tupo kwenye kipindi cha Kwaresma, alipitia mateso mengi. Njia ya msalaba inatukumbusha hayo. Pamoja na kupitia hayo, natumaini kabisa dada Grace hakuvunjika moyo, aliendelea kumtumainia Mungu mpaka sasa tuko hapa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya pekee ya uponyaji wake. Kwa hiyo na sisi basi tunakumbushwa kwamba tumtegemee Mungu wakati wote, na hasa pale tunapokuwa kwenye matatizo tumtegemee Mungu na tuwashirikishe watu Wenzetu ili waendelee kutuombea, kwa sababu maombi nayo yanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo unapokuwa na watu wengi wanaokuombea unapokuwa kwenye taabu, nguvu ya sala inakuwa kubwa, Mungu anasikiliza zaidi, na lile paji la uponyaji linaweza likaja kwa haraka zaidi. Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo tumtumainie Mungu siku zote, kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote, yeye ndiye anawezesha yote. Na hata tunapokuwa kwenye mahangaiko tusimsahau Mungu, tuendelee kumtegemea, na yeye kwa wakati muafaka atatupatia, kama ni uponyaji atatupatia huo uponyaji kwa wakati ambao yeye anafahamu. Kama ni mafanikio, ni yeye atatupatia mafanikio kwa wakati ule ambao yeye anajua kabisa huu ndio wakati muafaka wa kukupatia mafanikio. Tumtegemee yeye, na kwa kumtegemea yeye kwa imani, kama yule mkoma aliyekuja kutoa shukrani leo kwake Yesu, na sisi tufate mfano wake, tumtegemee Mungu kwa imani, na miujiza itafanyika katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na sasa tusimame na tulete maombi yetu mbele ya Mungu Baba. Karibuni na maombi yenu.
Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana kwa uponyaji ambao umempatia dada Grace, na tunakushukuru pia kwa imani kuu ambayo umemjalia. Tunaamini katika uponyaji sisi binadamu tunatibu, lakini wewe ndio mponyaji wetu mkuu. Tunazidi kukuomba uzidi kumuimarisha Grace katika imani ili azidi kushuhudia wewe kati ya watu katika maisha yake yote. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Tunawaombea wagonjwa wetu wote, wote ambao wanateseka bado na magonjwa, hasa ndani ya jumuiya ya Mtakatifu Yohana Mbatizaji. Mungu awasaidie na kuwapona katika hali yao, lakini kila kitu ndani ya mapenzi yake kwa maisha yao. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, wajalie pumziko la milele marehemu wote. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
tunaomba Mungu tuwe watu wa shukrani, kurudisha shukrani kila wakati kwa kila neema yako, kila baraka yako ndani ya maisha yetu, lakini ndani ya kila hali tunaweza kuwa watu wa shukrani kwa msaada wako na misaada ya watu wengine ndani ya maisha yetu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee na wale ambao wamekata tamaa kwa namna moja au nyingine katika mahangaiko yao, hasa ya magonjwa. E Mungu mponyaji, naomba uwape faraja na waendelee kutumainia wewe, mganga mkuu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu Baba, Mungu Mwenyezi, umesikia sauti yetu. Tunaanza na shukrani na sifa, na tunaomba utusaidie ndani ya maombi na mahitaji yetu pia, hata maombi na mahitaji ndani ya mioyo yetu na nia zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Iki kidogo kikakupendeza,
Hiki kidogo kikakupendeze, ni matoleo ya wana wako.
Hiki kidogo kikakupendeze, ni matoleo ya wana wako.
Bwana,
Hiki kidogo kikakupendeze, ni matoleo ya wana wako.
Mkate divai madhabahuni,
Ni matoleo ya wana wako.
malimbuko ya juhudi zetu.
Ni matoleo ya wana wako.
Bwana,
Hiki kidogo kikakupendeze, ni matoleo ya wana wako.
Bwana,
Hiki kidogo kikakupendeze, ni matoleo ya wana wako.
wana wako.
Fedha tulizotolea jana
Ni matoleo ya wana wako.
ziwe ishara ya nia zetu.
Ni matoleo ya wana wako.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake takatifu.
Ee Bwana, wewe ulimtoa mwanao kwa ajili yetu kusudi kwa hisani yake atupoe mautini na katika maovu yote. Tunakuomba uipokee kwa wema sadaka hii tunakutolea kwa ajili ya kushukuru kwa sababu ya kutuondoa katika taabu zetu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tena la kufaa wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Baba wa rehema zote na Mungu mwaminifu, kwa kuwa umetupatia Yesu Kristo mwanao awe Bwana na mkombozi wetu. Yeye daima aliwaonea huruma walio wadogo na maskini, wagonjwa na wenye dhambi, akawa jirani wa wasumbukao na waliolemewa na mizigo. Kwa maneno na matendo aliyotangazie ulimwengu kwamba wewe ni Baba, nawe unawatunza wana wote. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu na kukuhimidi, na tunaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu Bwana.
Takatifu Bwana, Takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni.
Ee Mungu kweli mtakatifu na wastahili kutukuzwa, wewe unayewapenda wanadamu na nyakati zote unaambatana nao katika safari ya maisha, na wao kweli yu mbarikiwa yeye aliye katikati yetu kila tunapokusanywa na upendo wake. Naye kama alivyofanya zamani kwa wafuasi wake, anatufumbulia maandiko na kutumegea mkate. Kwa hiyo Baba wa mwingi na huruma, tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu atakatifuze vipaji hivi kwa vya mkate na divai, viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake, usiku wa karamu kuu ya mwisho, alitwaa mkate, akabariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, alikushukuru, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Baba uliye mtakatifu, sisi nasi tunapoadhimisha ukumbusho wa Kristo mwanao na mkombozi wetu, uliyemwongoza kwenye utukufu wa ufufuko kwa kupitia mateso na kifo cha msalaba, ukamketisha kuume kwako, tunatangaza kazi ya upendo wako mpaka atakapokuja, na tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha baraka. Uwe radhi kuitazama dhabihu ya kanisa lako. Kwa njia ya hiyo tunakutolea sadaka ya kipasaka ya Kristo aliyetolewa kwa ajili yetu. Kwa nguvu ya Roho wa upendo wako, utujalie tuhesabiwe sasa na mpaka siku ya umilele miongoni mwa viungo vya mwanao ambaye tunashiriki mwili na damu yake.
E Bwana, uwe radhi kuliongoza kanisa lako kwenye utimilifu wa imani na mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeus Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Msomba, na maaskofu wote, mapadi na mashemasi na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Fumbua macho yetu ili tuyaone mahitaji ya ndugu zetu, kuchochea ndani yetu maneno ya matendo na kuwafariji wale wasumbukao na walemao walioelemewa na mizigo. Utufanye tuwatumikie kwa dhati, tukifuata mfano wa Kristo na amri yake. Kanisa lako liwe ushuhuda hai wa ukweli na uhuru, wa amani na haki, ili watu wote wapate matumaini mapya.
Wakumbuke ndugu zetu waliolala katika amani ya Kristo wako na marehemu wote ambao imani yao uliijua wewe peke yako. Wapokee wafurahie kwenye nuru ya uso wako na uwajalie utimilifu wa uzima katika ufufuko. Utujalie na sisi tukiisha kumaliza maisha ya hapa duniani tuyafikie makao ya milele ambapo tutaishi daima pamoja nawe, na kwa kushirikiana na Bikira Maria mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, pamoja na mitume na mashahidi na watakatifu wote, tunakusifu na kukutukuza kwa njia ya Kristo mwanao.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tupelewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, bali imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani.
Dhambi za ulimwengu.
Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Mwana
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao waliko kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Naenda nyuma hapa, mnarudi hapa. Nenda kule alafu baadaye mnarudi, sawa?
Kama ni maji.
Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo.
Amen.
Mwili wa Kristo.
Ninashangazwa na wema wa Mungu kwa wanadamu hauna mipaka.
Ninashangazwa na wema wa Mungu kwa wanadamu hauna mipaka. Mungu ni mwema
Hata usiku Mungu yupo nasi, upendo wake ni wa ajabu. E Bwana Yesu, wewe ni mwema.
Ninashangazwa na wema wa Mungu kwa wanadamu hauna mipaka. Mungu ni mwema kwa wenye dhambi. Mungu ni mwema kwa watakatifu. Anatulisha, anatulisha, anatulinda. Mungu ni mwema.
Anatulisha Mungu, anatulisha Mungu,
Anatulinda. Mungu ni mwema.
Kwenye ajali yeye hutuepusha, kwenye magonjwa Mungu ni faraja. Upendo wake ni wa ajabu. E Bwana Yesu, wewe ni mwema.
Ninashangazwa na wema wa Mungu kwa wanadamu hauna mipaka. Mungu ni mwema kwa wenye dhambi. Mungu ni mwema kwa watakatifu. Anatulisha, anatunyesha, anatulinda. Mungu ni mwema. Anatulisha Mungu, anatunyesha Mungu, anatulinda. Mungu ni mwema.
Ee Mungu Mwenyezi, wewe unapenda kwa njia ya mkate huu wa uzima kuwafungulia watumishi wako kifungo cha dhambi na kuwatia nguvu kwa ukarimu wako. Utujalie tusiache hata mara moja kutumaini kupata utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tena kila mara ni vizuri na haki kutoa shukrani. Kwa hiyo mapadri, asanteni sana kwa kushiriki misa hii pamoja nasi, wanakwaya kwa shiriki na kuimba vizuri na kutusaidia kwa ibada yetu, watu wa jumuiya, marafiki wote wengine, pamoja tunaweza kumsifu Mungu bora. So, kwa hiyo asanteni sana kwa ajili ya Grace, kwa ajili ya kanisa letu. Nasema namshukuru Mungu na washukuru sana pia. Asanteni sana.
Asante sana baba.
Kuna mambo mengine, maneno mengine?
Labda wenyeji. Labda Grace labda na neno.
Grace?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Waheshimiwa mapadri, wanakwaya na waumini wote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupatia kukusanyika hapa. Nawashukuru wote kwa kujitoa kuja kuungana nami kumshukuru Mungu. Nawashukuru sana wote kwa kuwa niliwashirikisha shida yangu na ninaamini kabisa mliniombea na Mungu alisikia maombi yenu. Nawashukuru sana. Naomba tuendelee kumshukuru Mungu, tuendelee kuwaombea na watu wengine wote wanaoteseka kwa shida mbalimbali, maradhi na changamoto nyingine zote za maisha.
Tuwaombee Mungu awape wepesi waweze kuishi maisha ambayo yanamtukuza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana awe nanyi. Mungu awabariki na kila baraka ya mbinguni, awafanye daima watakatifu na safi machoni pake, awamiminie kwa wingi utajiri wa utukufu wake, na kuwaelimisha kwa maneno ya kweli, awafundishe katika Injili ya wokovu, na daima awatajirishe akiwajalia mapendo ya kidugu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Misa imekwisha, nendeni na amani.
Alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi.
Bwana Mwana Mungu, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana Mwana Mungu, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Bwana Mungu, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana Mwana Mungu, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi.
Nakushukuru mama.
Tunda hilo. Tunda la kanisa au sio? Tunda la kanisa hilo, kama yule
Tunda la kanisa hilo, Tunda la kanisa hilo,
dada Grace. Kigelegele basi eh.
Tunda la kanisa hilo,
Hata ukarimu,
Tunda la kanisa hilo, Tunda la kanisa hilo.
hata upendo. Haya, tuendelee na utambulisho.
Asante sana mama. Pia niko naye kwenye chama cha wanawake wa mazingira na kilimo kinaitwa Tanzania Women Leaders in Agriculture and Environment. Yeye ndiye mkurugenzi wetu na mimi ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti kitaifa. Karibu sana mama, malizie hapo. Naomba pia niwatambue watumishi wenzangu wa Wizara ya Fedha na Mipango. Kabla sijaungana na shirika nililo sasa, nilikuwa niko Wizara ya Fedha na Mipango. Naomba Daeda, karibu sana dada. Karibu sana. Asante sana. Naomba pia ni
Upendo la kujitoa kwa ajili hasa ya utukufu wa Mungu. Kuna wakati tunasema mti una matunda lakini hauli matunda yake wenyewe. Kwa hivyo inawezekana kuna vitu Mungu ameweka kwa watu wengine ili tufaidike watu wengine. Hivyo na wewe nenda ukawe tunda kwa watu wengine ili Wakikusifia wewe, sifa utukufu tunamrudishia Bwana. Basi nimekata tu simu kwa sababu sina mic alafu sina muziki, kwa hiyo vibe inakuwa kidogo.
Ni Kwaresma, Kwaresma tungeweka tu, lakini ni Kwaresma.
Ni Kwaresma eh? Ni Kwaresma eh? Haya, tutafanya irudiwe mwezi wa 6 hii. Hapo tutakuwa.